Kuna hii movie ya Mamito.
Inaitwa nini?
Nini?
Mamito na nani?
Inside Job.
Inside Job.
Ah. Wait,
By the Kenya is doing good. Wameanza kunini?
We are so good. We are so good.
Inside Job. So kuna ile time walikuwa wamejidisguise. No, ile time so wakienda kuitisha pension. Wakienda kuitisha pension kwa huyo muhindi. Huyo ochi akauliza, "Nyinyi kina nani?" Unajua mtu alimwambia, "Unafikiria nani home service?"
Oji alikuwa zile za Service.
Ochi alimwambia ana pipi.
Service.
Na hiyo service mita. Kwani sasa ndo nakuuliza. Unafikiria nani ana service au mapolitician?
Exactly.
Ai, si ni hao tu mademu, unatarget huyo demu, yeye anaenda kiservice yangu huko to.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Third Click Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K-Click Gang.
Ashaanza kusmile. Oh, bring it on, darling.
Wave Riders, welcome to another episode. Episode number ni number 60. Kwa Kiswahili 60 ni 60, si ndio?
Hapana, 16.
16.
16.
Kijana mpole Joe.
Darkman FTG.
Dark kweli kweli. Orlando here. Yeah.
Mbona mjapoteza sauti? Ama nyinyi hamkuwa maandamano?
Ah, nilikuwa maandamano. Eh, nyumbani.
Oh, ni wale wenye walikuwa wanatusupport tukiwa home.
Eh, unajua lazima tubaki pia tunini tupiganie nchi pia from a nini angle.
From another angle.
From another angle.
But no, kweli, mi nilikuwa naambia wasee usi call out mtu ati, "Oh, mbona ukukuja kwa maandamano? Si tumekuwa out kwa streets, wewe umejificha kwa nyumba ni kurepost tu." Everybody is fighting this fight vile yeye anaweza.
Hujasikia venye mzazi anaweza kunini, anaweza kuambia ukienda maandamano unaweza angamia.
Ama unaonaje?
Walai.
But 2 million, 2 million, 2 million in it. Mi kitu yenye iliniboni ati walifunga, I know many people don't know, but there is a time Telegram ilifungwa during that day.
Mi najua vitu unafanyanga Telegram na si mambo ya maandamano.
Yeah, I'm a sports journalist, so nilikuwa nimeenda kugather sports kwa hizo channel za Telegram.
Telegram.
Yeah.
Telegram kuna sports.
Sports.
Eh,
The only mechi najua inachezwangwa huko.
Sasa sinyi mtulie, ukiambiwa sports tulia hivo.
Sawa.
Acha kufungulia watu kila kitu.
But then nilicheki hizo mavideo za wase wakicall wazae.
Eh.
Ati yo, nilikuwa nataka kupigia simu just to let you know that kesho naenda maandamano.
If I don't make it.
Ulikuwa unasikia, usijaribu kutoka kwa hiyo nyumba, usijaribu kutoka kwa hiyo nyumba. But then there were some memes that were making rounds hiyo like, vile mzee akisikia ati kesho naenda maandamano anajua hapa nika 2 million amekafunga.
Hiyo ni dark.
But then niulize, like I know maybe it's a serious thing, lakini do you feel like the way watu waliretaliate hiyo brutality yenye ilikuwa ina happen kwa mapolisi, the way they were hitting people, mna feel it was right for the people to defend themselves hadi kuwatorosha?
Oh, ile like violence to the police. First of all, I don't condone violence. Yeah.
Kweli. Eh, umesema disclaimer muhimu.
Disclaimer muhimu.
Ni muhimu.
Unajua Murkomen amepeana shoot to kill bwana.
Hiyo mtu akikaribia police station,
Mtu akikaribia polisi, piga risasi.
I saw that, by the
Sasa just disclaimer, I do not condone violence. Yeah? But sasa wewe ukiona msee ametulia tu pale, kama there's a video whereby there was this guy amevaa I think yellow, ako hapo, ni msee mmoja hayuko armed, yeah? Ajaribu kuresist any arrest or anything like that, but hao makarau wako hapo na manyaunya wanampiga, wanampiga. And then kidogo kidogo unacheki crowd inatokezea, wanaanza kukimbiza hao wasee.
Yeah, I saw that, by the way.
Mi kitu kaa hiyo mi naona iko tu sawa.
But then I feel it was right.
Hata nani alikula nyaunyo?
Eh, Arrow Boy.
Arrow Boy.
Manze, yani
Unapigaje mishale nyaunyo bana?
Na angetoa hizo mikuki Angetoa hizo mikuki kwa mfuko.
Hebu respect a father. Eh.
Unajua pia mapolisi wengine, lakini mbona walikataa kugonga OG?
Nani?
OG, OG kuja na mabodyguard, by the way.
OG,
Hakuna story ya bodyguard. That guy is huge. Wewe uliona polisi anamuongelesha, anamwangalia hivi. Unajua saa zingine mimi naona watu ni waoga.
OG angegonga, ungesikia, watajua ni mazishi.
Only that wanaangalianga mtu unakaa aje ndo wakuja waanze kumess na wewe.
Ni ukweli.
Wala
But pia Arrow Boy anakaa ako built.
Eh, na ameingiza ingiza.
Unaweza compare, bro.
No, Arrow Boy pia ako built, bro.
Ako built, lakini sasa ameenda amevaa singlet. Ah, yani alikuwa anakaa kama gym instructor. Unajua pia ukienda mahali kama msanii, kama msanii. OG aliingia huko kwanza amepiga kimask fulani hivi. Ukimwangalia kwanza unaanza kujiuliza huyu ni nani?
Huyu ni nani? Who is this?
You know?
But walikuwa pamoja.
Ile reception yenye unatupatia ndio itafanya tu relate na wewe hiyo design.
Sasa hadi Maandamano bado mnaleta uceleb. Hiyo ndio mali tunakosea though. Sasa OG na maandamano inaingiana wapi?
Njugush ndiye anajua.
Nini, uceleb na maandamano?
Eh.
No, unajua it's very important that the celebrities ama hawa senye ni influencers, they make a stand ikikuja kwa hizi social things. It's very important 'cause ni wao wase wengi, they look up to them and they also influence how the society think. So that's why unapata like last year time kaa sahii wase walikuwa wanasalimiwa kama hujamake msimamo.
Eh, watu wanakashifiwa sahii hata nini, hata wale wasichana wa nini, "Get ready with me, get ready with me," watu wameongelea.
Yeah. So ni vizuri you make a stand. So ikikuja kwa hiyo like retaliation, unakumbuka ule msee, si hata tukuwa tumekuja maandamano, Tukasikia tu tu, eh?
Tumesikia tu.
Utadu retaliation, retaliation. So like when the cops like wanakuja kwako and then you are unarmed, you're not resisting arrest. Ulicheki wale maboi wawili wenye walikuwa wanapigwa, wanapigwa na wao ndo waliita makarau wakuje, wakuje hapo 'cause wase walikuwa wana loot, and then wao wakaanza kupigwa. Uboy akajam mpaka akaanza kuwatusi.
Kweli.
So unaona situation kaa hiyo, hata ndo nikiona like karau anapigwa like a flying kick, anaanguka kwa mtaro, as much as I'm not for that kind of violence, hiyo video ilikuwa funny.
Like alitoka mbio, like literally karau alitoka mbio, alitupa hadi rungu. Unajua nyamkola alirusha rungu.
Kulikuwa na hiyo, and then kulikuwa na ile yenye msee aliachwa nyuma. Ulicheki hiyo kenye karau aliachwa nyuma na I think huyo msee mwenye alikuwa na hiyo gari alimwacha intentionally, manze.
But unajua shida ni nini? Kwa maandamano wanaenda wanachukua makarao wote, na si wote wana exercisingi regularly.
Si watu hupiga zoezi.
Unajua ni watu wenye wamezoea tu kukaa hapo, like wako kwa station, wakuja waripot, waende home, nini, vitu kaa hizo. So maandamano ikitokea, msee ako unfit mbaya.
Are you ready for that?
Ako ready for that.
And that
Lakini walitembeza kiboko, mtu wangu. There is a video niliona manzee wameambia wazae wapite hivi mahali. Ati inua Mkono.
Wameinua mkono.
Manzee walikuwa wanakula nyaunya. Baba ya mtu anapiga tu nduru, "Hey, mimi nakaa mzazi wako."
I think kuna point hata makarao wanajibamba tu kuchapa watu. Juu mi naimagine ati sana naweza wachapa nyinyi.
Wao ujinai.
Nyinyi venye mko hapa.
Wacha nikwambie the reason why. I've attended at least, let's say, okay, this year nimeattend maandamano moja, hiyo ya 25th. But last year niliattend kaa tatu hivi, and I've noticed the pattern. For Mombasa, most of the time, usually from like around asubuhi to saa 8, it's very peaceful.
Very peaceful.
Yeah, unajua Mombasa ukiwaambia twendeni hivi, wataenda hivi.
Ah, twaja.
Twaja.
Tangulia, tangulia. basi.
Yeah, So for example, hii ya 25th ya Wednesday last week, like it was very peaceful. Tulienda pale ACK, kukakuwa na mass. I wasn't able to attend the mass.
Najua church hupendi, tuendelee.
But niliingia hapo katikati after mass hapo 9 nikaingia. So we had a peaceful march. Tukatoka hivyo, tukapiga Mwembe, tukateremka Sabasaba, tukafika pale bridge, tukakaa chini almost one hour. Yeah, just a moment of silence. Ndio sisi tumekuja, tumekuja, tumepanda Bondeni. Sasa tukitokezea pale, tunarudi saa pale Posta, tukataka kuingia CBD.
CBD.
Sasa kule ndani ndani sasa ni kaa tunaenda huko Fort Jesus. Tumetulia hapo sasa mziki. Sasa hiyo ilikuwa around 2. Ujue hii time yote hakuna tear gas, hakuna nini. But the moment saa 8 imefika, out of nowhere, pa!
Tear gas.
Tear gas.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Kidogo kidogo, sasa hapo ndo unaanza sasa kuona wase wanaanza kukimbia kimbia. I think, and all this time tumepelekana na makarau by the way vizuri. By the way, respect to like makarau wa Mombasa, like they were very reasonable.
This time Walikuwa hata niliona venye walikuwa wamesimama, wamepanga line poa, nini.
Walikuwa very reasonable. Yeah, Mombasa's police walikuwa very reasonable. Like they gave us enough time to express and also speak out on what we were, tulikuwa tumeenda kufanya. But sasa sijui what happened, ilifika saa 8, all of a sudden wakaanza kutupigia tear gas.
Unajua wanakuanga trigger happy. Alafu once umepiga tear gas, hiyo kitu inawasha, ndugu yangu. Lazima watu wakimbie.
Lazima.
Lazima watu wakimbie.
Huwezi simama, Hata ukuwe nani, huwezi simama.
Hiyo kitu yenyewe inawasha. Unaisikianga sijui ni kama imekwama huku. But again, there is something that happened in Nairobi. I didn't feel like it was right. Walirusha tear gas kwa, was it Super Metro? Ndani, man.
Oh, ndani, ile watu walikuwa na struggle kubreathe nje, nini kiendanga.
Manze najua ni mbaya, lakini kuna kamadhe fulani kalikuwa, alikuwa so dramatic. As much as it was painful, ile design alikuwa analia, ni kama ule Mluhya mwenye mtu amepotea, like when someone dies. Alikuwa analia mpaka anafanya hivi. "Hatujafanya kitu."
Sa hiyo metro
I felt like it was so dramatic. It
So hiyo metro ndo tunaweza ita like gari la moshi.
Yeah, gari la moshi.
You see, like you Kenyans, watu wanaumia, lakini bado a joke will come out of it. Someone will die, tutakuja tutaunda meme about it.
No, Something I've noticed with Kenyans is like we process our traumas using humor.
That's how we process our trauma.
Some really Dark humor.
Dark humor. Oh, wase na ni almost kila mtu.
Na ni almost kila mtu, manzi, anafanya
Like, it's something that cuts across everyone, yeah? Even mpaka pa mapoliticians wetu au mafala. 'Cause for example, before the protest, people were calling the morgue. People were calling the morgue.
Wakibook spaces, sijui mwingine anasema nataka space yenye iko.
You know, I thought it was a joke. Nilikuwa nadhani hiyo kitu ni joke.
Nataka pigwe na hewa.
Like, Wakenya wayuko serious, wallahi.
So I don't, okay, I don't know that it's that bad to me. Imefika to a point whereby, of course, yeah, of course, kuna ile inaitwaje, ile instinct ya for survival whereby ukisikia gunshot utakimbia.
Lazima ukimbie.
Sindio? Like, yes, people are afraid, but yes, utakuwa uko afraid kwa hao, ukufie kwa hao na njaa, ukufie kwa hao bila sijui hauna job and all that. Si afadhali basi uende kwa streets, kathoke kathoke, kaende kaende.
Kwa streets Tokea kama mbaya
Yeah, it's a
I think imefika to that point whereby people are like, yes, we are afraid, but sasa tutadu?
mbaya. Tatadu juu ukikaa, still the same. Ukitoka, still the same.
Ukienda kuuza maski yako,
Unashutiwa.
Unaangushwa.
It's a conversation we were having jana kwa page yangu ya TikTok. Like, I was like, mbona mnafikiria like msee tu anaweza tuka hivi we like, I know someone will die. Some people have died already. Tunajua kuna watu wamekufa, and it's not a guarantee when I go there I'm not the one mwenye anaweza kufa. So when I asked, by the people are so honest. Mtu alinijibu akaniambia aje, first of all, nimeenda chuo, nimemaliza, I have the papers, okay? Watu wenye wako huko home, kila mtu ana expect at the end of the day he's supposed like to get somewhere, 'cause hiyo ndo imekuwa ile norm ya kitambo. Like, it has always been like that.
Unasoma Ndio upate nini.
But sasa juu mimi naona hakuna opportunities and I feel like the pressure is now coming, afadhali niende huko hivyo nje, hata nikikufa, at least they will not say like I died kwa sababu ya suicide, I gave up. They will be like, alijaribu, hata kwanza alikuwa amesoma nini nini, alikuwa na bright future. People will have positive things to say.
Utaenda kaa Hero.
Rather than kukaa ukae ni kama unanga, sasa you are the laughing stock. Someone told me that and I felt it. I was like, ina make a lot of sense.
Yeah, I think Kenyans, kwanza sana sana the young Kenyans, imefika to that point. And to make it worse, like the system itself, because definitely the system is not built for us.
Yeah, the system, alafu pia inakwanga rigged.
Yeah, the system is not built for us. Na hata mi huwa sisemi like the system is rigged. I think the system is just built evil to oppress.
Inafinya tu from the word go.
Inafinya tu. Like, that's how it's made. Like, for example, let me talk about politics kidogo, how Kenyan politics is set up. Kenyan politics for a long time, even ukianzia ile time ya wakoloni, imekuwa set up only the elites make the decisions and they try to see how they'll be able to run things. For example, ilikuanga the British Corporation waliongea na Britain, wakasema, wacha tukuje, we try and create like some boundaries, hiyo ya East Africa and all that. Wakaweka. Sasa sanye British walichukua power, wakaanza kuongea na the settlers, sindio?
Settlers.
Waongee vile, okay, hii ni side yenyu, mnyi mtaenda mkae Karen, mtaenda hivyo hivyo, and this is how we'll run the administration. Aya, tukakuja ikafika time ya kupigania independence.
Uhuru.
The settlers na the British, they didn't talk to Kenyans. Yes, there were some Kenyans who were Yeah, but they were talking to people sasa wenye sasa walichukua power.
But they made deals though.
Yes, they fought for Kenya, but they were fighting for their own gains, because ukiangalia, most of them ndo wana own hizi big lands, sindio? Hawakukuja kudistribute.
Hakudistribute.
Hawakukuja kudistribute ati, oh, Wakenya
Kwanza some wako na crazy land masses.
Sasa imekuanga hivyo whereby for the longest time the elite ama the politicians, wao ndo wana run vitu. They tell us the stories. Wao ndo wanajua, okay, ikifika 2020, 2207 itakuwa huyu against huyu, hivi ndo vitu zitarun.
I think it's a script.
Yeah, and then we'll try to make it a little bit political, nini nini, ionekane huyu. And that's why unapatanga most of the time some of the oppositions wanakujanga bado wanaingia 2 years, 2 years after the election, yeah.
Wanaingia wana switch sides and stuff,
Na hata sahii ukiangalia, they are trying to turn e revolution that is happening right now into something tribal. Yeah, wanasema, mnaona ni police stations gani, oh, zimekuwa attacked, ati sijui hiyo ati sijui hiyo side ya Central.
And they really counted za mlima, nini,
Yeah, I actually read that somewhere.
Wana curate some narrative yenye hata nini.
So they are trying to shift the story. Na pia ukiangalia sana, kama unataka kujua like the government always have an agenda, hebu angalia what sahii wanaongea tu, wanaongea vitu mbili. First of all, like apologies, like not even apologies, like our hearts, our heart goes to those people who lost their lives, to the women who were raped, Because there were some women who were raped.
Who? To those who lost their nini. There were.
It's so sad that we are trying to fight a revolution na bado kuna maboys wanatumia hiyo chance ku take advantage.
That is so sad.
So na ukumbuke last week kuna some people who came out and actually said they were being paid, they either stab some few.
Yeah, I saw that.
Yeah, so that's some few allegation. And then say ukiangalia like Kenya mapoliticians wanajaribu kuongea huku wakiwa parliament, "Oh, why would you go out? Ndio sasa mu attack nini polisi, mu attack our women." So they have a script.
So now in a turn against a good cause, now they make it feel as if So amesema like it was a coup, an attempted coup.
They want to tarnish it. An attempted coup. So that's their script.
And the way it was explained, like they were so right ati tukienda huko nje, just ensure at least you stab two or three women, like it will spark a conversation, because if you spark a man, like wanaonanga ni kama it's a normal thing. So like I feel like there's this guy PLO, nilipitia speech yake fulani akisema the colonialist walikuja in such a way yenye walikuja wakaensure wametu divide in a very nice political way ya kubelieve like lazima ikwe tribal, to the point yenye sahii imekuwa adapted by all African leaders, like na sisi wenyewe kama citizens tumeiembrace. To the point yenye inakuanga mtu wetu.
Unajua governance imekuwa ina read Through the same books in all the countries. Alafu hiyo story ulisikia kwa PLO, hebu iseme venye PLO alisema na hiyo English yake.
Na hiyo kizungu yake.
Ah, bro, hiyo unajua tu
That's a dictionary walking, bana. That's a dictionary walking.
But kitu linibo, mi nahurumia maze. Kuna madha fulani jo, mtu wake alikuwa anatoka shule akienda half term, man, as in like died in the protest. There was another guy anasema alikuwa rooftop, then now they just had someone fall.
Oh, they are witnessing the protest, huh?
Yeah, alikuwa na watch two protest, then now I think that stray bullet ikampata Rooftop, akaanguka hadi chini, man.
Ikampata.
Yeah, so nini tumelose some people wenye hatukufa kulose. One life lost ni a lot too many.
It's a lot. One life lost, it's a lot. And something on that, I think what we need to do is, ama what we need in this country is police reforms. We respect our police. They are doing a lot of like Yeah, okay.
Walipwe vizuri. I think walipwe tu vizuri. Itakiwa walipwe tu vizuri, walai.
Even before
But hapana manze, the world is changing. I don't know why Africans tumebaki tu kukaa tu the same way when we can afford these things. Mi na feel too like these guys should be given body cams. Wazieke tu hapa.
Body cams, I think hatuko, okay, in as much as unasema hivyo, I think hatuko that advanced yenye. Acha nikwambie mbona. 'Cause tukipeana, hebu imagine if CCTVs za police station zinaweza kuwa tampered with.
Zenyewe hazifanyi.
Hebu imagine polisi kama 100 wako na body cams.
Sasa ni sisi tuvae body cams basi.
And the thing is, thing is
Imagine tu, yani, utatu overwhelm na technology. Walai. Mi hivyo ndio that's how I see it.
just think about it.
Eh?
They're not the only ones who are supposed to have the server yenye inatuma access. And no, body cams ni kama number ile yenye tunajua like Orlando anakuanga na namba fulani fulani fulani. So like I feel vitu kama IPOA, those are the bodies zenye zina fightia human rights.
I think, yeah.
They should also have access to the servers za vitu kama hizo, so that time yenye tunaanza kutafuta nani alifanya hii, it will be easy.
Lakini Walete password.
Walete password.
It will actually make a change.
Karatasi.
But hakuna mse mwenye anaweza kubali because apparently there is this guy Albert Ojwang, venye alienda, alikama akajaribu kuongelea hii story ya corruption and the way the DIG ama nani alikuwa na They wouldn't allow that.
Lang'at huyo sijui.
Me, I'm saying this today hivi kama niko hapa.
Ngoja kwanza.
There's a time we were arrested. Tulikuwa tumeenda drive, tulikuwa tumeenda drive hii side.
Nataka kumake statement. Tumwachie make statement. Kama alikuwa hapo.
Tulikuwa tuna make drive tukienda inaitwaje huko chini, ni Kwale, si ndio? Side za Diani.
Yeah, South
Diani is in Kwale, si ndio?
South Coast.
Tukasimamishwa na makarau fulani, wakatuuliza like kama tuko na DL. Tukawambia tuko na DL but hatujabeba. You know, mtu mwenye mtu duanzi atastuka kwanza. So mi nikamwambia aje, you can take my ID number and then confirm, because that works.
Yeah, they have an application that does.
Akaniambia tu like, "Hey, we unajifanya mjanja sana. We ujue at the end of the day kuna mtu mwenye inafaa mi nimlipe. Niachie." Like he was so direct akiniambia.
Lakini unajua ulikuwa na makosa hapo, si ndio?
So like, Makosa gani?
Ya kukosa DL.
Not No.
Alikuwa na DL.
Hiyo ni makosa.
No, DL yake ni valid.
You have to have your physical DL with you.
No. No.
Bro.
At least when you don't carry it, when you don't carry it, Ukuwe umebeba ID.
No, that's why we have smart cards. Yeah, as long as kuna ID yako unaweza produce
As long as you have your ID, you're okay.
Basi hamjui. Acha niwaambie, ukipata ile mobile court, unaingia ndani haraka sana.
Hao wanakuanga tu wanataka
You have to have your deal. Ni kama useme ati uko na insurance kwa gari na hujaistick, ati umeacha home.
You don't have to. Hapana, hiyo ni different.
Nah, that doesn't
Hey, you must have your Wacha
That's different. That's different, Orlando.
Very
nikwambie, under constitution article cap.
Wacha nitafute hapo.
Yeah, unatafuta, tafuta.
So unaona?
So,
If not having your physical ID with you ukiwa kwa barabara, it's an offense.
Okay, it's a crime when they ask it from you and you don't produce in a resisting way.
Ngoja. We unagombana na mimi, wacha ukweli utoke.
Sawa, sawa, huu ni askari wa traffic.
In the name of Jesus, I change that constitution ikuwe nini nini huko.
Tuangalie.
Wacha ikijitafutanga.
But sasa mimi na feel
Sikia, sikia. Wanasema hapa, no, in Kenya it's no longer mandatory to carry a physical driving license.
In Kenya, si ndio?
Eh, in
I was talking about other countries.
Kenya.
I was talking about other countries.
Kwenda. We kwenda. Inasema according to the National Transport and Safety Authority, drivers can use a digital version. That's why walitoka na kale ka chip. Drivers can use
Mi nilikuwa nadhani, unajua mi sikwangi Kenya mara moja. So nilikuwa nadhani tunaongelea nchi za nchi.
a digital version or other proof of a valid license kama ID. If a police officer requires it, you can present a soft copy.
Okay.
Eh, 'cause haimaanishi juu nimeiacha home nikasahau kuendesha, pia nimeacha kuendesha nyumbani, si bado naendesha gari.
Sawa jo, hii kitu kidogo ushatoa
Usinikasirishe.
So
panga yangu.
As I was saying, unaona hiyo reason ya vitu kama hizo, let's say if the guy was actually telling the truth, I'm not sure, si ndio? Anasema like at the end of the day lazima pia mimi niende nilipane mahali, you get?
Yeah, but they
Inamaanisha even if we can access that technology, there is no way they will use it because kuna mtu mahali lazima apocket kitu. Na the moment atakubali kuleta such technology, there is no way atakula.
Yeah. So for that, sasa si wote tutaitikia, si mtu aongee.
Ah. Si ndio zile za news.
So on that point, I totally agree with you. Totally agree with you. And that's why I'm saying we need to have like a police reform. I don't know, hata Larry alisema, like sijui hawa wase wakienda huko training, wanatrainiwa nini? I don't, like, ni syllabus gani?
Unajua mbona?
'Cause I know people wenye tulisoma nao high school, wakaingia makarao. Sindio? But wakitoka huko, okay, not all of them, but wengine wanatoka and then you are like, "Hey, kwani bro, huko ndani mlifanyiwa nini?"
Inaitwanga kutolewa uraia. Mi nishaikuwa NYS. Hey!
Ulienda NYS?
Eh, nikaepa mtu wangu, unasema nini?
Ah, hence the dread, hence the dread.
And police reforms need to happen. Hawa wase watrainiwe on how to handle protesters. You can't come with live bullets kwa protesters. In fact, you're supposed not even to come with even tear gas to protesters.
But kuna protocol fulani ya protesters yenye ina allow kubeba tear gas. Okay, kuna kwanga na like three fronts. Three fronts of fronts, sijui. Ya kwanza inakwanga hao polisi wenye wako tu na
Na zile guards.
Ya pili inakwanga ni polisi wenye at least wako na maybe rungu and stuff.
Rungu.
Ya tatu ni Ya tatu ni wenye wako na maybe hiyo tear gas.
Na whips. Wameongeza whips.
Alafu ikienda Ile imeenda sana.
Ikienda sana. Maji.
Tunaanza hizo stori za maji sasa na nini, hizo za vitu wa whatever nini. Ikienda sana, mbona sikange tu rubber bullets? Unajua mimi sijaelewa.
Inapaswa ikuwe rubber bullets.
Rubber bullet ni uchungu, brother.
Inapaswa kuwa rubber bullets.
Nimesikia watu wanasema hiyo kitu ikikupiga kwa rasa huwezi tembea. Itabidi tu umekaa hapo.
Hivyo.
Ah,
So like they will just arrest you.
Hautembei. Kwanza rasa ama nini?
Ati inafanya
Hiyo gwalo inaitwaje nini?
Ankle. Zigwembe.
Yeah, hiyo wanaweza kufanya kuwa crippled,
Ah, si zigwembe. Inaitwaje nini? Tonsils. Hii hapa hii.
Wewe ndio ule jamaa alisema.
Sorry, sorry. Hii kitu nini, kwani
We apologize for our friend.
Ati jamaa anasema
Tonsils zake ziko huku.
Ah, inaitwaje?
Si ni zigwembe.
Hii ni biceps, triceps, alafu
Zigwembe. Hii ni zigwembe.
Zigwembe.
Wewe sema zigwembe.
Kizungu ya wapi? Ah, lakini sawa. Haya, hii hapa ukigongwa hii au your locomotive abilities down. Huwezi move.
Alafu bahati mbaya wakupigia hapo, alafu wakuja waanze kukunyeshea. Ndugu yangu, unaweza ti.
Ndugu yangu, unaweza ti.
And then wako na rungu zingine za ajabu sana.
But then rungu zao Tricky.
Mpini wa jembe. By the way, wacha niwaambie, unaona hizo vitu mob zinaundwa na watu wenye wako NYS. Tuseme hizo marungu, manini.
Wakifanya hizo, wana learn woodwork, kumbe ni woodwork ya kutengeneza nini?
And then I had uniforms zinashonewa.
Ka, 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 ka.
Alafu hizo uniforms ndo zinaundwanga prisons.
Oh, ni au zishona.
Yeah. Hawa watu wenye so unasikianga inakuanga a prison is a rehabilitation center. So like hao ndo sasa wanafunzi wanga hivi, alafu wanaanza sasa kushona hizo uniform za
Hey. But anyway, so polisi, tunawapenda. You guys are our brothers, you are our sisters.
Wote tuko na damu ya red.
Yeah, we understand mko kazi. We definitely understand mko kazi, but mkumbuke it's our taxpayers' money, ni pesa zetu ndo zinawalipa. Msikuja kutupiga sisi. Mnatufanyia actually kazi, ni huduma kwa wote, service kwa
But hiyo pesa yetu, hata ukisema tunalipa, hawapati, ndugu yangu, hawaipati.
Hawaipati. And also, and also, sorry,
Honestly, Someone has to fight for their rights also. As much as tumefika point
Ama maandamano moja tu, lakini watatupiga tu bado.
Bado.
No, but what if we do that for them?
Bado
Salary zao, lakini watatupiga tu bado.
Hapana, we can decide tuwaende tu moja waongezwe mshahara, by the way.
No, last week on Friday, like Eric did that. Like Friday ilikuwanga like Police Friday, whereby we were recognizing the police. Walikuwa wanapaswa wapost kwa IG, TikTok, like wakiongea na Wakenya. Uliona post ngapi?
The thing is, awase kwanza, most of the time, even if utakutana na polisi just to ask him a random question, let's say kama unafanya hizo ma street questions, most of them watakwambia, "Unajua siruhusiwi." Yeah, like, so they can't be that vocal. Ndio maana mi nasema, like, mi niko sure, like, tukiwasimamia, they will get to a point yenye pia si watatu respect. Like, we just have to fight for them. Awase wanakuanga na living conditions zingine zenye si kaa za mwanadamu, walai.
And I think that's why wanakuja kutolea hasira hapo kwa watu.
And it all trickles down to the money. Mi naona wakiweza kuwa independent.
But si Ruto alilia, oh, wako independent sai.
Wow.
But this the police service inakwanga under the executive, right?
Yeah, wanafaa kuwa
Inakwanga under the executive arms.
Na wanafaa kuwa wako independent, by the way. Wanafaa kuwa wako fully funded, like.
I see.
Unaget?
From parliament to even, I think, judiciary.
Alafu sasa unajua, no, by the way, usiblame nini, unajua pia wakubwa wa polisi pia, that's where the nini inakuja.
Nini?
Instructions za makarao inakuja. So I'd really plea na hao wakubwa wa makarao.
And then training, as much as tulikuwa NYS, we unatrainiwa kufuata amri.
Yeah,
To follow orders.
Imagine kuna amri ya kuoga NYS, you will not just go ahead and take a shower.
Lazima wakuambia utajisugua.
Utasikia, "Hey, tunatoa amri ya kuoga ndo tunaenda kushower." Like, you can't just do anything independently.
Bedhi ulikuwa NYS kweli? Unajua saa zingine wanakuanga na nini za jaba.
Bro, we, nimepigwa viboko, we unasema nini wewe?
Hii ni jaba juice.
We, mnapigwa viboko.
Umekunywa jaba juice kabla kuja.
NYS.
Mnapigwa viboko.
Just sit down with anyone mwenye ameenda NYS, utasikia story ya zoezi kwanza.
Ah, niko na dem fulani ameenda NYS. Shout out to Grace. Ah, niko na dem Ah?
Ni mnoma. Ni mnoma for real.
Na alimaliza.
If I meet anyone mwenye alienda NYS akamaliza, ye ni mnoma for real.
Eh.
That place is not a joke. Hawa watu wanakula zoezi.
Alikuwa msofti.
Ndio maana unaonanga, mi unajua naonanga ati watu wamewadharau, ati unacheki ati huyu jamaa amebeba spade, sijui ataniambia huyu mtu anaweza kupiga ngumi ukufe.
Softi
Hakuna. Ah, ule hawezi.
I'm telling you the truth. Ni kama paramilitary. Like, I have never gone to jeshi, but ile time yenye the husband to my sister ameenda, so like alikuwa ananipigia story, ananiambia, you know, we tell people mademu waonangi mnyesho yao for the months zenye wameanza training, and people think it's a joke. Kwanza mnafika mnanyolewa wote, mnakuwa vipara to the point yenye mkikuwa zoezi, ile time yenye mnabeba logs hivi, huwezi jua huyu ni Shiro ako mbele yako.
Wallahi.
Wote mnaingia mnaogelea kwa matope, and you think that lady will not hit you ukae chini?
But sasa just because you went through that kind of training, basi ukuje utolee wananchi stress ama hizo traumas zako.
I think tunafaa kuwa na rage rooms, rage rooms za makarao.
No,
Ama wanaenda tu gunshots.
Eh, tukiwa tuna rage rooms tu.
By the way, a very nice condo for them.
Eh, pewe rage rooms. Juu, hiyo nini ya-
Eka huko masahani, alafu unachukua dummies unazieka huko madoli na marungu. It can really help.
Come to think about it, come to think about it, ni army ama polisi ndo walipelekwa Haiti?
Polisi.
Police.
Ai, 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 tuko pabaya.
No. No, no.
Yaani polisi wetu wanapelekwa kudeal
No, we have special units sahi kwa all police force.
Police.
Oh,
Like, si wote wako regular. Ukienda AP wako na special force yao pia. Ukienda Kenya Police wako na yao pia, nini, GSU pia wako na unit. Like, ni kama pia army, si ati army wote ni wangori. Kuna tu wale wenye watakuwa deployed For elite missions.
Elite.
Hata mi pia nimeikuwa deployed. Unajua nilikuwa SWAT.
Again, we apologize for our
By the way, Joe, sipendi venye nasemanga vitu kwa hii pod alafu mnachukulia ki jokes jokes.
Haungekuwa na ndevu, haungekuwa na beard.
One day unajua mimi ni top secret.
Haungekuwa na beard.
Msinione hivi, mimi ni CI wa gava.
They are not allowed to have beard.
Elitwa, eh?
Yeah.
Kwa nini?
Kukua kwa forces, you're not allowed to have beard.
Si ndio ni blend in. Unajua, apparently nimetumwa nikuwe na my nini, nichague watu wenye hawana nini. Eh, ndio ni blend in.
Kumaanisha mimi naweza guys, I'm very sorry. Nikipotea ni yeye, ametuambia mwenyewe.
Talking about kublend in, tukiwa maandamano kuna msee alikuwa anashinda ameniuliza uliza, ati mbona hutuonyeshi uso yako kwa mapicha? Kwambia wewe, kwani unataka kuona message na nimekuja unataka kuniona mimi? Nini by the way, serious.
For real?
Eh, 'cause nilikuwa na placard yangu hapo, nimeandika like we should speak out. Nilikuwa na ka placard fulani hivyo. So mi naenda, "Hey, hey, we must speak out." Eh, kasong, tulikula mziki hiyo maandamano, bro.
But I saw that.
And then mtu tu from nowhere, unajua wase walikuwa wanataka kupigwa picha, nini, nini, nini. And then msee from nowhere tu, "Hey, by the way, mbona watu wakipigwa picha hutaki kuonyesha sura yako?" Eh, mi nikashindwa.
Alikuwa ni your case.
Eh, alafu something about
Naye mbona watu wakipiga picha hutaki sura yako ionekane?
Ni nini? Si bora placard yangu inasema kenye nimekuja kuongea.
Yeah, like, sisi tunataka hiyo The message will be conveyed.
Unaogopa?
Eh, bro, Nataka nisikie kwa mlango, du, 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 du.
Mimi na sura yangu aje?
Hakuna.
Eh, but makarau akikufuata ndo wewe unajua ngao watu pia wako na mbio.
Yeah, so ukimbia
But kuna video fulani nilicheki karau dem akipigwa.
Ah, haikuwa poa.
That was not right.
Haikuwa poa.
I felt for her. I'm very sorry kama utawahi ona podcast, I'm very sorry.
I mean, haikuwa poa.
It was not right.
Any person who was beaten, whether like police, whether a citizen.
Ikuwe ni citizen ama Police, it wasn't right.
Okay, Goons ni hiyo ya kujiletea.
Goons deserve it.
Hiyo ni wao walijiletea. 'Cause ni wewe unaenda kuchukua thao. Ukichukua hiyo thao, you don't have to come. Chukua thao, potea.
Chukua thao uende.
Chukua hiyo
Ama wanalipwa after?
Wanapewa fare.
Hapana, si wana nini kwanza? Si wanalipwa prepaid.
Wanapewa fare. Wanapewa fare, wanakam.
Ni Prepaid.
Wanapewa fare, wanakam, wanavuruga, wanavuruga.
Alafu wanaenda.
Alafu
Ukipatikana hiyo thao yako, hata ikupeleka, ikulipi bills.
Utaipata na huko mbele.
Kuna wengi wenye wameonekana wamevunjika vunjika, others died. And then there is this guy on TikTok, anakuanga na base hivi, alitorokea ocha. This guy was asked by a fellow youth akimwambia, "Now that you are paid, unafeel aje kuona kuna wenzako amekufa?" And he was like,
Najua,
kila mtu.
And alikuwa so arrogant kusema, "Lazima tu watu wakufe, lazima watu wakufe ndo hizi vitu zisonge."
Alitorokeanga ocha.
Eh, alitorokea ocha. It was bad. Like, unajua, the power that the Gen Zs have is just scary. They will say, "We are coming for you," and they will come for you. Wewe utashangaa, wewe unadhania ati mi naishingi ghetto fulani, watu hawezi fika. Unasikia tu kidogo kidogo, oh, wanajua mahali unaishi. They're actually doing better work than DCI ikifika ni kutafutana na watu na kupata manamba.
Ai, Wanakupata kwa haraka.
They are so connected.
Kwa haraka sana.
Like, hadi inastua.
Na tukirudi back kwa ile story tulikuwa naongelea ya wazae, vile wazae walikuwa wanapigiwa simu, wakiambiwa, "Oh, mi naenda maandamano," and then they are like, wanaambia watu, "Hii usijaribu." You know something that maybe they don't understand is this is equivalent to our Sabasaba.
Yeah.
Vile Sabasaba kwao ilikuwanga Sabasaba. Yeah? So it's sad that we had to reach to a point whereby, like, we had to lose, like, over 60 people just because we were saying, like, reject the finance bill. And that's why we'll be remembering, like, June 25th, like, every year. So tuko na receipts.
But now hata tukirudi kuremember, bado wanatuumiza.
Sasa now that's, imagine, like, the irony. We are out in the streets tukiongelea, like, justice for all those people who were killed by the police, and then tena bado mnakuja mnatumurder. But you know, like, something nimenotice with this government, I think they fear that hiyo picha yenye itachora.
Ishachora. If there's anything, Ishachora, ishachora.
The internet never forgets. Hiyo hatuwezi sahau.
So ni hao tu waamue, like, from here, what next? Like, zile vitu short term solutions, but sasa wakuwe na some other long term running solutions, unaona? Yeah, 'cause hebu imagine, hey, those who lost their businesses. Wewe uliona venye ilikuwa inakaa hiyo scene?
Manze, watu wamebeba maluku za wengine, manze, kwa duka.
Hey, mtu shop yake inakaa ni kama ni vacant, as in ilikuwa vacant, haijaingiwa.
Nani super?
Wewe usikii hadi wakataka, hata si ati wakataka, wakazima TV.
Yeah, they had to.
Yeah, walituma hiyo nini?
they did it from nini,
But the irony now, unazima TV and we are online.
Directive from CA, from Communications Authority.
So the irony is, and something I was thinking, so unazima TV, but we can still access the channels through YouTube. But I was thinking it from a point of somebody mwenye ako ocha. Let's assume kuna msee kwa village pale, bado haja online, bado haijamuingia vizuri, bado ana hiyo, ako na katululu, Kaolando, unacheki? Like,
Hey!
But then, inafaa tukaitenge Kaolando.
Kaolando. Akona Kaolando hapo. Ametoka shambani, amelima, ametoka tu honest yake yake, amekuja akawasha TV. Anaona Nairobi kamewaka. Ni makarau tu hapo wanakimbizana na mavijana, pa, pa, pa. And then kidogo kidogo, ziu,
Hakuna kitu.
Off.
The worry and the nini,
Umse kwa akili nini inaweza kuwa inapitia kwa si, nchi ndio hiyo imeenda.
Nchi inachomeka.
By the way, unaweza traumatize wazee.
Utatraumatize watu bana.
Hata jua tu
Kamenuka.
Wallahi tena.
Kamenuka.
Alafu nilikuwa na watch news kangu. Nani, kuna dem, hati kuna dem. Mmoja akasema, like, the irony in wao kuzima hizo nini za TV, and then wanataka kumake press conference through the same, same, same.
Wakitumia stations gani?
Hizo, hizo,
ama like, KBC. Walizima KBC. KBC, by the KBC ilikuwa inaonyesha maandamano.
Hawakuzima.
Zote zilizimwa. Yeah, huwa inaonyesha.
Zote zilizimwa.
It covers. Yeah, it's a media house, so it has to cover.
So now wanazima, then alafu wakitaka kumake press nini zao, sasa wanafungua tena.
Yeah, they have to.
But now it was against nini,
Si ni kama ile time ya digitization. Tulizimiwa TV for how long?
By the way, hiyo time ilikuwa crazy, by the way.
By the msisahau wengi kunini, kuappreciate sana constitution yetu. Ni powerful.
Constitution ni nzito.
Imetutetea. Imetutetea. In as much as bado tunafinyika, lakini constitution ni mzito.
Constitution ni mzito.
Thanks ya 2010 hiyo, mzito sana.
I'm proud of it, but imagine we've not even implemented half of it.
You know why, you know why we are suffering?
Yeah.
Because Ruto was among the people who were saying no Our president.
To the Constitution.
Yeah, si alikuwa amekataa ikuwe amended. Ndo tukuje kwa hii yenye tuko nayo sahi.
Hiyo 2010, yeah.
So like ye bado ana exist kwa ile, I think.
But then, yeah, I think constitution yetu, it's something. It's definitely something. And even other countries, they envy our constitution. But the sad part is we have hata tuja implement like half of it.
Wacha hata kuimplement. Kitu tuna suffer from ni lack of knowledge.
Wase wakijifunza tu.
By the way, unajua mara mingi sana hatujuangi rights zetu.
Hatujui.
Si watu wengi sana wanajua rights zetu. That's why hata kwa unasikianga, hebu sikiza kila dere. Kwa hizi issue zote za traffic police, ni watu tu hawajuangi like rights zao. Plus, hata ukijua rights zako, saa hii unaweza ambia polisi kweli rights zako.
Ati I have the right to remain silent.
Wanakufikishanga huko.
The right to remain silent.
Ndio maana
Unaweza finywa balls, bro, utaongea, utasema hadi vitu hawajakuuliza.
For real, for real, mi naonanga like, I think si tuko tu nyuma. 'Cause mtu atakushika, akuja ajikute like hana any concrete thing against you, atataka kukuongezea sasa vitu zenye haukudo.
Hata waongezangi, acha nikwambie, siku hizi hata waongezi. Siku hizi hata tuseme ukipatikana tuseme na gari, maybe umeshikwa na gari, apate una makosa, anakwambia tu, "Ah, lazima utoe tu kitu ndio ushakuja."
Ushafika.
Ni norm, like, Lazima utaacha za macho, haiwezi kuwa thao, haiwezi kuwa 2K kama ushafika ndani.
niachie tu za macho.
It's very sad, man. It's very sad.
Unajua kama uko na gari unaweza relate. Unajua mi na ile gari yangu.
But let me tell you something. It might not happen tomorrow, it might not happen next year, but it will happen. Things will be reformed because we've already decided, like, this is a generation that they are saying, we hatuendi mahali.
Better hatuendi mahali.
No, hapa ni home.
What do you mean unatuambia ati there are no jobs here, wacha tuwatafutie majob nje ya nchi?
Ati majuu.
Kwani tulikuwa tunasoma kwenda huko majuu kuwork? No, it doesn't make any sense.
And there's nothing like, hakuna, okay, mi husema, if you can be able to get an opportunity, yes, because unajua the good thing about majuu, you can come from zero to a million very fast, yeah, but kuna vitu zenye utakuwa limited. Like for example, like kuna ile community hautakuwa nayo.
Unaweza, okay, unaweza pata, but still
ni ngumu.
You won't feel at home.
Hata those people are in the States, those people are in the Arab nini worlds, yes, they are making good money, yeah, but they don't have that, like, msee unaweza toka hapa jioni uende ugote Max na utajua utampata. Majuu lazima upige, umake schedule, bro. By the way, si next month, hii masaa, hii masaa tupatane, dakika kaa 20, 30.
Kila kitu iko plastic.
Ni fast pace na unalipia kila kitu.
Kweli.
Unacheki? So, like, there's no place like home. That's why tunasema hakuna place tunaishia. Na hii vitu, kuna msee alisema, it's not like we want Ruto to fail.
No, we just want
If anything, we'd want you to actually succeed, bro.
To do better. Just
Afanye tu vitu fiti. Hakuna mtu mwenye atasumbuana na yeye.
Like, No, like ina we
Unataka kulia. Unataka kulia.
No,
Yenyewe nimesahau ni
Ruto leha. Ai.
Hapa.
Like, man, unajua tuseme tu kweli, hakuna mtu mwenye akona issue kubwa na yeye. We just want things to be done right, of which we sahii hata mtu akuwa nakuchukia aje, unapata ngadi wale mabosi wenye anachukiwa ni juu tu anakuanga tu na kaufala fulani, but the moment mtu anafanya tu kitu yake right, hata kama umpendi, you don't haunanga hiyo time ya kwenda kuanza kusumbuana naye. Yeye anafanya kitu yake, wacha si tufanye kitu yetu, to move. The thing yenye mi wanasema tu kuhusu tu time yetu, like tulipatiwa knowledge fulani na tukakuja tukapata era ya digitization, tukachukua hiyo knowledge vizuri na tukaiweka. So like hii generation ya sahii Ni ngumu tu mtu mwenye tu kwanza tu ako tu na books, 'cause itafika mahali hao watu wenye wamefanya sijui ma whatever chemistry.
Kutustop itakuwa ngumu.
What do you mean? I had a friend mwenye aliniambia ati yeye anaweza create STI kwa lab. So mtu kama huyu
Oh, so kumaanisha ile yenye nilipata sikupata hivyo.
But sasa unasikia hiyo ni, hiyo ni ngumu kupona.
Oh, yako ni create kwa bedroom.
It might It might have been doctored.
Tulia.
Ilikuwa kwa chakula donge.
Kwa nini ilikuja na
Ah, mi sijaipata lakini aha,
Alikuwa anasema ati anaweza iunda kwa lab, akuja apake kwa panti ya dem, so huyo dem akikuja ivae itampata, but atakuwa carrier kwanza. Paila.
Okay, hiyo ni premeditated evil. Oh, kijana akili yake hebu ako sawa.
So imagine now mtu kama huyo, alafu amue sasa, waamue tu sasa, we are tired, tunataka kukuwa majangili wabaya.
So utapata Lakini
Such brain.
Such brain.
ngoja kwanza, majangili wabaya, majangili wabaya
Just think about it.
Kuna majangili wazuri.
Hiyo kitu anataka kufanya, anaenda kufanyia nani?
See, like let's say it's just a beef. Like alikuwa ananiambia they have the knowledge ya kuunda kitu kama hiyo, but sasa it is not right.
But now where would you dispense it? Hiyo ndio swali yangu main.
We dispense.
Wapi?
Aliniambia the only
Kwa politicians, because you can't access them. Wewe utapata panti ya politician wapi, ndugu yangu?
Unaweza, Unaweza.
Panti ya politician. John, niambie mahali unapata panti ya politician.
Unaweza.
Hizi streets
Kuwa tu handsome. Kuna watu wako town sababu ya matunda ya uhandsome.
Oh, Lord.
Unajua kuna movie Kuna movie fulani, kuna hii movie ya Mamito.
Politicians, please, mahali mna hang nini zenu.
Kuna hii movie ya Mamito.
Inaitwa nini? Mamito na nani?
Inside Job.
Inside Job.
Ah. Wait,
But the Kenya is doing good. Wameanza kunini?
We are so good. We are so good.
Inside Job. So kuna ile time walikuwa wamejidisguise. No, ile time sa wakienda kuitisha pension. Wakienda kuitisha pension kwa huyo muhindi. Huyo ochi akauliza, "Nyinyi kina nani?" Unajua Mamito alimwambia, "Kwa unafikiria nani home service?"
Ochi alikuwa zile za Service.
Ochi alimwambia, "Ana pipi."
Service.
Na hiyo service mita kwani sasa ndo nakuuliza, kwa unafikiria nani ana service au mapolitician?
Exactly.
Ai, si ni hao tu mademu unatarget huyo demu, yeye anaenda kiservice yangu huko to.
You are so wise. He's wise.
Na si ati nilikuwa napanga kitu, by the way. I was just thinking out loud.
No. That is premeditated and it is very, very calculated.
It's not premeditated. But so iko hivyo. Hiyo movie, by the way, endeni muwatch hiyo movie ya Mamito.
Na Jackie Vick, is it Jackie Vick?
So
Anaitwanga Jackie, ah, tumuite Jackie.
Jackie.
Jackie iko sawa.
Na by the way, ni vizuri.
Alideliver poa kwa hiyo.
Yeah.
Ah, that one alideliver.
Fun.
Kama angekuwa na mtu. Ai, wow,
By the way, unajua Jackie unibamba.
She is a vibe, by the way.
Jackie unibamba
Ah, sasa si mimi ndio nimecall dibs, mimi ndio wa kwanza.
No, nasema tu ni vibe, like tuli interact
Sawa, sawa.
Kwenda.
Tusker Next Stars. She's a vibe, she's a vibe.
She's a vibe.
Yeah.
Sasa lazima ungesema mlikuwa
Jackie unibamba because Jackie anaweza amua akae yani akae mali, but tena akiamua akae kiatu.
Alafu amue afanye, umeona ile nini yake na wale watoto wake twins ama ni
Change.
Ana watoi.
Ah, ah, si tunaongelea productions.
Oh.
Hey.
Nasikia ana watoi.
But unpopular opinion, I know many
Sijui kama kuna
Kumbe ni mali
people many people are not going to accept this, but according to me, na kufikia point yenye imefika nikiwatch Kenyan movies na Kenyan series, we are better than South Africa.
Atuko mbele.
Tuko na storyline.
Sikia.
I think tu tuko tuna shida ya marketing.
Execution, okay.
Si production.
Ah, ah, no, the production is The production is top notch.
Production. Acha mi niseme kitu.
South Africa wanatupiga kwa production kidogo.
Acha mi niseme kitu. I agree with Orlando. What I'll say, Kenya, what we have is potential.
Yes.
Ai, hapana.
We have potential.
We have stories.
Story, yeah.
Yeah, we have stories.
Great casts.
We have the talent. But sasa ikikuja to the resources to actually now produce hizi content zetu, ndo tuna lack. South Africa wako na the resources.
But talent wise,
Talent wise, bro, hata this is a good segue to move in kidogo, 'cause tutaki pia kukasirika sana hapa.
Yeah, nishakasirika sana.
Tumeongelea STIs na tumeongelea mamovie hapa. Tukimalizia hiyo story ya maandamano, yani tumetoka maandamano mpaka STI. Anyway, kuna hii series ina run sahii YouTube.
Sugar.
Yeah, it's No.
Ama niko wrong, nimesema haraka?
Okay, there's a lot. Kuna Sugar, kuna Bwana Chairman, there's a lot.
But Sugar ndio sahi.
But right now that people are talking about is your Sugar. So it's a second edition to ile ya kwanza, ile Sugar ya kina Lupita, which I think it was like 10 years ago. So basically the concept is they are pushing like awareness of hizo sexually transmitted diseases, specifically HIV AIDS. And this year's production, bro.
Top.
Iko top.
Ilikuwa top shelf.
Iko top, si ndio?
Hiyo kitu ni moto.
Ni moto sana. Alafu napenda venye wameiplot, 'cause kila episode ikiisha unasikianga like, "Ah, next iko lini bana?"
By By the way, Alafu nika 20 minutes nini episode.
Yeah, 23 to be precise.
Ka 20 23 hapo inafika hapo.
23 to be precise.
Eh, sawa. Uliitime.
Alafu kile napenda pia ni venye wamefanya production, like they use Kenyan artists for the songs pia.
Yeah, they used and they used the top talent.
Nikita Kering anaimba vizuri hapo bwana. Ah, inanga ama inanga pressure or something.
Sinanga pressure. Inakonga inakonga Nikita ama inakonga nani?
By the way, dem Nani? Nani?
Modhoni Drama Queen.
I think it's It's not Nikita.
Ebu 'cause hiyo intro song ni moto.
Si Nikita?
I think ni Nikita.
Sijui. Hebu nitaenda kuangalia.
Ah, kuna time alikuwa amenitext.
But you guys should go check it out. You guys should definitely go check your series out.
Alitextiwa na Nikita.
Rafiki yangu.
Iko na nice plot. Kuna kitu wenye walikuwa wanaongelea ile place ya ule dem, sijui anaitwa Nyokabi or some Nyokafi, yeah.
Nyokafi. Yeah, Nyokabi, but the father called her Nyokafi.
And then anapatia ule boy head, na huyo boy ana nini, ana AIDS. So nilikuwa najiuliza, mse kaa kona AIDS na apewe head, huyu dem atapata hiyo AIDS?
Dhani.
Okay, unajua AIDS,
Dhani.
AIDS haipendi head. Ah, okay, lakini sidhani bro. Utakuwa nini sana.
'Cause nilikuwa nimejiuliza maswali. 'Cause angemstop, 'cause unajua uboy alikuwa anataka kufanya sex, 'cause alikuwa anajua ako na AIDS, ako na HIV, hataki kumpatia.
Lakini head.
But mi nimewatch Kenyan movies, mi kwanza series kuna yenye nimesahau jina, but I remember volume. Those guys, Kenya iko tu fiti. Only that pia sasa talent yenye iko hapa down pia yenye bado ijajulikana, it's very hard upenetrate kwa hiyo mainstream, because wanakuja tu wanakwambia, "We hatuja kujua manze, we will work with someone you know."
Yeah, that's
Call Kabugi, hata yuko Kenya, ah, we will wait.
Na imechosha hiyo ku see the same same faces in our screens.
Yeah, we
And that's something new about your series, like there's new faces in that series.
Na nikikuuliza back to your Sugar, niko interesting kiasi for now that na talk about very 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 current things in Kenya. Ukiona venye wameset na mambo ya mademu wenye wanafanya kazi online, so are we accepting as a country?
I think it's a norm. It's a norm. Bro, juzi nimekuwa pale Big Square.
Ukaona nini?
Tasema niliona nani, but wanakunga wale wawili, you know them?
No, I don't do those.
Oh, unajua wewe mtu wa Telegram.
Sifanyangi hizo vitu.
Unawajua.
Mi unajua- I'm going to open for you guys my
Wale wawili.
Okay,
Telegram. You'll be shocked.
Eh?
Football.
Eh, so like I think it imekuwa something accepted that like there are some ladies out there, they are using the online platform to There's demand.
Kumake dough.
If there's demand, then definitely supply.
I think that's that's the longest, hiyo ndo the longest career
Definitely kuna consumers. Hata watu waongee aje, lazima kuna consumers.
Yeah, so but hiyo Sugar manze imecover like all aspects.
But how about the LGBTQ part?
Eh, but pia ilicover pia hiyo, ilicover hiyo ule boy akivaa makeup and then budake niliacha budake amempiga bare.
No, basi uko nini?
Iko nyuma.
Uko nyuma na one episode, my friend.
Ay, I'll catch up.
Go back and watch out.
I'll catch up. I'll catch up. After hii pod naenda ku catch up. Anyway, sijui kama Max alikupatia apologies.
Max alinipea apologies, but before apologies, I'd like to say, kama kuna mtu pale, I'll say it kama pastor, kama kuna mtu pale nyuma ambaye angependa kutumia hii mahara, so if you'd like to use this space, please hit us up Fela atafanya ile kitu, then you'll see the contacts. Yeah.
Thing.
If you have your content coming up, if you have a project, just come pitch it. Alafu we'll see how to do it. We'll provide you with the instrument at a reasonable cost.
Definitely.
Always kumbuka, like, subscribe, share, na tunawapenda. Leave your comments, negative, positive, we fanya tu, si tutasoma. Yeah.
FTG, plug watu wako.
Yeah, mi najulikana kama Darkman FTG all of my social media platforms. TikTok ndio napatikananga sana, Bula Matari, hivyo, hiyo ndo spelling.
Kama umefika hapa, subscribe tu ama
Yeah.
Ama
Usikuwa na roho mbaya na unataka kusikia story tena.
Ama tutakuoccupy. But then nasikia watu walifika State House.
Nani?
State House, State House girls.
Kuna kapicha yenye ina nini ya dem fulani wenye ako na stick and stuff na ni kama anaruka hiyo fence.
Moto. Kenya ni wabaya.
Ni AI.
Edits.
Wewe Hiyo ni AI.
Kenya ni wabaya. Ni AI, but imagine kama ingekuwa poa.
But there was a story. There was a story ati majamaa walikuja wakafika mpaka kwa nini, kwa gate ya State House na ikapotea. Nimeisha vibaya sana.
Sasa naongea ufala about that. So guys, on our Instagram unaweza tupata pale Tide Click, pale YouTube subscribe manze, like, share, comment. Uliza Orlando mbona hapatikani.
Kwa mtandao.
Ka Orlando. And tulisema tunafungua LinkedIn by the for professional, hapo ndo tutakuwa tunaitisha kazi. So si tupatane in the next pod manze. It's been nice. It's been nice. It's a wrap.
Na si Samuel.
What's up, Wave Riders? Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K Click Gang.
Ashaanza kusmile. Oh, bring it on, darling.